Aliumba fedha na dhahabu na akakuumba wewe. Wewe na fedha msitenganishwe katika jina la Yesu. Mapito mengi tunayopitia, majaribu mengi tunayopitia ni kwa sababu ya uchumi. Na mimi nakwambia uchumi hauna kikomo mpaka siku unaingia kaburini unahitaji uchumi. Na ndio maana unapita barabarani utadhani Mungu ana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Ni malango yamefungwa, ni malango kadhaa yamefungwa, na wakati mwingine hayajafungwa, ila wewe umejifunga mwenyewe. Ni kitu ambacho hata mimi nakiombea. Siku Bwana libarikiwe. Tamani siku moja niwe na uchumi. Hata mkiniita niachane jamani na mabasi akina Fresa akina Shigaka, hata nishuke na helikopta wapendwa. Sema amina. Simnipigie makofi, kwani itakuwa mbaya? Nimeshapanda magari mpaka sasa hivi nikipanda mabasi siangaliagi nje. Mimi gari, mimi nipande basi, sijui nimepanda Fresa, sijui Shigaka, mimi nianze kuangalia nje, naangalia nini nisichokijua. Jina la Bwana libarikiwe. Najua Tinde, najua sijui Tabora, najua Singida, najua Dodoma, Morogoro, Pwani yote, yani mpaka kichwani. Saa ingine nikikaa hivi nikiangalia tu hata pembeni hivi najua tunapita wapi. Ifike mahali wapendwa, hata Mungu atupeleke viwango vingine kiuchumi, usibaki hapo katika jina la Yesu. Sema amina. Rafiki yangu amemaliza huduma Dar es Salaam, anaenda kuanza kesho Dodoma. Akaniambia leo, angalia niko hapa naelekea Dodoma. Wamechukua ile treni la mwendo kasi ile la sijui masaa mawili linaenda Dodoma. Amechukua first class ile VIP. Wapendwa, ndio niliondoa nayo mkosi kipindi hizo treni zimeanza. Na mimi naiombea kwa kuwa hiyo treni inapita hapa Isaka, asiwepo ambaye hataionja katika jina la Bwana. Ni ya kwetu, ni uchumi wetu, ni pesa yetu katika jina la Yesu. Sema amina. Wapendwa, mimi nafikiri ukienda mbinguni ukiwa mshamba wa mambo, hata kule mbinguni utakuwa mshamba mshamba. Jina la Bwana libarikiwe. Experience mambo hapa. Mimi nilienda kwenye sherehe fulani, sio kwamba natoka kwenye somo, hapana, niko pale pale kwenye somo, nina akili ya kutosha. Nilipofika kwenye ile sherehe nikakuta imepambwa. Kwanza kule nje tumekaribishwa na kitu kinaitwa cocktail. Hebu sema cocktail. Unapatapata tu, umekuja na vumbi lako huko koo nini, umepanda mabodaboda, gari sio safi, imekaa kiajabu. Sasa unashusha vitu kadhaa kuondoa ile vumbi hapa ili msosi ukae vizuri. Sema amina. Unaingia hapo ndani, nikatulia namna nilivyoona ule mchezo umekaa pale, nikasema ngoja nisikae mbele, nikae nyuma kidogo, nisome watu wanavyoanza kupiga menyu. Nikaona wamechukua vitambaa kadhaa wanaweka hapa ili hata kisupu kikidondoka kidondokee kitambaa. Wewe unakula ugali huko namna hii Jina la Bwana libarikiwe. Natamani Mungu akupeleke viwango vingine, sema amen. Wakaanza kupitisha vitu pale. Niwaambie eti waimbaji, si sherehe nyingi mnaambiwa wakati wa chakula mnakwenda, alafu mnaambiwa ni wakati wa chakula, mnaanza kusema mtanyanyuka meza kwa meza. Wangapi walishanyanyuka meza kwa meza, meza kwa meza? Kama umechelewa kule nyuma unaanza kuwaza vipapatio, maana minofu yote watumishi kule mbele wameshakula, na unaambiwa bwana harusi anaanza. Sasa hiyo niliyoenda haiko hivyo. Yaani unakaa hivi unashangaa minyama imekuja, alafu na kisu hapo mnaambiwa kata. Ni karibu limguu la kuku pale, sio la kuku, la ng'ombe. Mko watu wanne, mnaanza kulikata wenyewe. Mkikaa kidogo kinakuja kimtori, mpaka sherehe imeisha, hakuna chakula, mshashiba. Sema amina. Hakuna kunyanyuka kupanga foleni kama kuku wanaenda kupigania pumba. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hayo maisha ni ya kwako kwa jina la Yesu. Hayo maisha ni ya kwako. Narudia tena, ni ya kwako katika jina la Yesu. Ni ya kwako. Na mimi nakuombea kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi wapendwa, I don't have money, sina hela.
Nilikaa hivi nikakutana na mtu akaniambia, hivi we Mlawi, na kuhubiri kwako kote hujawahi kupanda ndege? Nikasema hapana. Akasema huna hata passport. Akasema we mhubiri wa wapi? Akaniambia haya, kesho uje ofisini. Akanipa barua, nikaenda Wizara ya Mambo ya Ndani, nikachukua passport, nikaipata kabisa, nikaipata, nikakaa nayo nyumbani. Haki ya nani ilikuwa kama mkosi. Naomba nizungumze na mtu mmoja, ilikuwa kama mkosi. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Siku moja nikasikia kwamba kuna safari iko ya kwenda nje. Nikasema hapa hapa jirani tu, vinchi hivi vya jirani hapa. Nikasema Mungu nisaidie, hata sikuchaguliwa, wakachaguliwa wengine. Nikasema shida ya nini? Nikaibeba nikampelekea mtu ambaye alishasafiri kwenda nje kabisa. Nikamwambia nimepata hii passport, sijawahi kwenda nje hata siku moja, hata nchi ya jirani hapo, hata Kongo, hata Rwanda, hata Uganda. Nikamwambia iombe milango ifunguke. Kumbuka mimi nimeokoka, kumbuka ni mtumishi huyo niliyempelekea ni mtu ninayemuombea, ila Ulaya anakwenda, yuko serikalini kama sijui nini, ni mwombaji. Akakaa nayo mwezi, nikaisahau. Akanipigia simu akaniambia uje kuchukua passport yako, nimeshaomba. Nilikuja kugundua upako umeshuka, niko nchi ya tisa katika jina la Bwana. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Nchi ya tisa ndio nakumbuka, oho, kumbe Mungu amejibu maombi. Ni kachang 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 kachang. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, sharika huu wa Kahama hapa, mnaondokaga mnakwenda Rwanda, mnakwenda hapo jirani kupiga injili hapo Kongo, na kuombea safari inayokuja na wewe uwe mmojawapo katika jina la Yesu Kristo. Yaani uondoe mikosi kwa jina la Bwana. Uchumi, Mungu akuinue, afungue hilo lango la uchumi. Akishaweka wokovu ndani yako, manake malango mengine ni rahisi kufunguka katika jina la Bwana. Lango namba 3 ni lango la afya. Bila afya, mpendwa, huwezi kufanya chochote. Niko hapa ninahubiri siku 8 zote kwa sababu ya afya. Umetoka nyumbani unatembea kwa sababu ya afya. Unaimba, unapiga mziki hapa, una sauti, unaweza kufanya kazi kwa sababu una afya. Hakuna eneo ambalo adui analishambulia kama eneo la afya. Ombea afya yako, iombee afya ya familia. Uchumi unapotea kwenye familia. Wako watu wengi sana ambao Mungu amewapa fedha, lakini fedha yao imeishia kwenye mahospitali, madawa makubwa makubwa. Unashangaa una shilingi 600,000, unakuja ugonjwa unakula 800,000. Wapendwa, natamani malango kwanza, kapime ndio utajua umuhimu wa afya. Jina la Bwana libarikiwe. Akwambia hapa hatuji kuua kitoto cha mtu hapa. Nenda kwanza, alafu mimi nataka uniletee na namba ya daktari. Ukiniletea unaweza ukawa umekiandika mwenyewe, alafu mimi napiga kule, ni sawa. Ndio sasa mazungumzo. Mlikuwa mnasemaje? Tunataka kuana, lakini cheti kiko wapi? Kiko mezani kwa mchungaji. Ndio utajua umuhimu wa afya. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko, Biblia inasema watoto angali wanasaliwa, ila hakuna nguvu za kuzaa. Imagine huyu mama anaenda kufa, na wakati hakuna operation. Operation ni za juzi, lakini maandiko yanasema ni siku ya machungu, ni siku ya kilio. Wanawake wako karibu na kuzaa, lakini hawana hizo nguvu za kusukuma mtoto, manake ni mauti iko mbele yao. Mungu akusaidie sana, Mungu akutetee mno, aitetee afya yako kwa jina la Yesu. Na mimi ndio kitu nashangaa watumishi wa Mungu, hivi unakwenda kanisani, alafu uko kanisani Unajua na changamoto za kiuchumi, changamoto za ndoa na changamoto za kiuchumi, bado mambo yangu hayajakaa vizuri, mimi mwenyewe sijielewi elewi, niko hapa Kahama lakini mambo hajanyoka. Inafika kipindi cha maombi, kuna mtu anakaa hivi kama mlingoti wa umeme, hajui aombe nini. Yani adui amefunga mpaka kinywa. Wapendwa, ukishaona mpaka kinywa chako kimefungwa, je, hali ni mbaya. Hakuna kitu kizuri kama kinywa. Na Mungu akupe afya. Omba. Kuna kipindi matatizo yakija, utaomba bila kuomba. Mimi nataka nikwambie, mtu ambaye hataki kuomba, subiri afike kwenye matatizo. Ambiwe hapa una kensa, hapa sijui una kisukari, hapa sijui unanyimwa chakula, hapa wanakata mguu. Nakwambia huelewi maombi yanatoka wapi. Hata ukiambiwa masaa matatu manne. Ulishawahi kuona wale watu ambao hawaendi kanisani, hawaji kanisani, hawatoi mavuno, hawatoi sadaka, hawataki jumuiya na nyumba zao hakuna mtu anaingia hapo, na wana hela. Ulishawahi kuona wakiugua, mtu wa kwanza nitie mchungaji aniletee sakramenti, lakini mwaka mzima zaidi ya miaka 20 yuko ba huko, ni pombe zinaingia. Saa hii akimwambia kunywa soda, anaambia mimi vitu vitamtamu, vitu vya sukari sitaki, nataka vichunguchungu, bia kali, pombe kali. Alafu akiugua nakwambia sakramenti inapita. Hey, wapendwa, wapendwa, omba Mungu akusaidie kwenye afya. Omba Mungu akusaidie kwenye afya. Kuna watu wako hapa niwaambie, na mimi nazungumza leo na watu walioko ndani ya nchi na watu ambao wako nje ya nchi wanatutazama saa hii. Kuna familia nakwambia, kijana kabisa, hasa hawa wa tu sekondari na vio hawa, nakwambia 90% ya vijana na mabinti walioko hata kwenye usharika huu hawaendi jumuiya, lakini ibada, wapendwa, sio Jumapili, ibada ni nyumba kwa nyumba. Kanisa limeanza ibada nyumba kwa nyumba. Ukishaona mtoto wako jumuiya haendi, binti yako jumuiya haendi, nakwambia ibada ya Jumapili haitoshi. Na kuna nyumba hazifanyiwi ibada kabisa, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi. Lakini nataka nikwambie, ni rahisi adui kuvamia hiyo familia. Wana elimu, wana pesa, wana magari, wanajiona watu wakiingia kwenye malango yao wanapeleka mikosi, lakini wakishafika hapo mbele hali inakuwa ni mbaya, haujawahi ona. Ombea lango la afya kwa jina la Yesu, afya ya kimwili na afya ya kiroho. Omba. Kuna watu wamelala vitandani saa hii, kuna watu ni mwaka wa pili, wa tatu, na kuhakikishia hawajaona. Na kwambia anamtamani mchungaji, anatamani mwinjilisi, lakini hata ukienda hapo nyumbani anakumbuka hii madhabahu, anakumbuka ili kanisa, anawakumbuka watu wa praise, anakumbuka wachungaji walivyokuwa anapita madhabahuni, anaanza kuuliza, jamani, mchungaji anaendeleaje? Unamuuliza mchungaji gani? Anakwambia mchungaji Mono. Sio mchungaji saa hii, ni baba askofu yuko kule Mwanga. Anasema lini tena? Yuko kitandani, anajisaidia hapo. Yani siku zimeenda, hajui habari kuna mchungaji Gideon, hajui ana msaidizi, hajui kwamba kuna mtu anaitwa mtheolojia. Na kuhakikishia anakumbuka miaka zaidi ya 7, lakini amelala hapo. Wewe Mungu amekupa neema, unakuja kwenye ibada, unanisikiliza saa hii, lakini huombi. Omba mpendwa, haina gharama. Fanya mwili wako uwe madhabahu ya Mungu aliye hai. Nataka nikwambie kuna neema unapoweza kuomba katika jina la Yesu. Hebu tupungiane hewani namna hii, kama tunaelewana sema amen. Unakumbuka wakati wa Paulo na Sila walifungwa mikono na miguu, lakini walifanya nini? Waliomba, milango ikafanya nini? Ikafunguka. Wakati mwingine kukaa kwako kimya kunasababisha vifungo kwenye maisha yako. Ukishaona mtu ameenda ibada, amekaa hivi, wanaimba liturujia, haimbi, unasema huyu ni mpenzi wa kwaya kuu. Kwaya kuu anapiga note ni hapa, hakuna. Inakuja ile kwaya anaimba sweet bet hapo, hakuna hata tingishike, amekaa namna hii kama amebatizwa ubatizo wa pilipili. Wanakuja vijana, amekaa namna hii.
Inakuja hii kwaya sijui watu wanaimba, hakuna, unasema huyu ngoja tumsubiri kwenye praise. Praise inapiga nyimbo hapa mpaka unasikia mapepo yote yanaondoka. Ngoma imekaa namna hii, imekunja ndita kuliko nyani amekutana na ngedere porini. Unajiuliza huyu mtu amekuja kuloga ibada au amekuja wapi? Haimbi wimbo wa kitabuni, haungami. Watu wanaungama ungamo la dhambi, haungami. Watu wanasema imani ya Kikristo, hasemi. Watu wanasema sala ya Bwana, anapita hapa anatoa sadaka, anaondoka. Unajiuliza huyu mtu anajielewa? Lakini wapendwa, kinywa chako ni malango ya kuifungua mbingu yako. Mungu amekupa afya, omba mpaka mbingu itikisike. Kuna kipindi utatafuta hayo maombi hautayaona. Mimi ni mtumishi wa Mungu, na kati ya watumishi ambao hawahubiri kitu cha uongo ni mimi. Biblia inasema kabisa saa hii, hebu kanisa zima piga kelele kabisa mpaka wa mtandaoni wasikie, sema saa hii. Yaani hawajasikia wa mtandaoni, semeni kwa nguvu, semeni saa hii. Saa hii neno linapatikana kwenye simu yako, linapatikana kwenye magazeti, linapatikana kwenye redio, linapatikana kwenye TV, linapatikana kwenye flash, linapatikana kwenye mambo ya internet yote, YouTube, Facebook, Twitter, neno linapatikana. Nakwambia kati ya bidhaa za Kichina zilizoko Kahama na neno la Mungu, neno la Mungu linapatikana kuliko bidhaa ya Mchina. Lakini Amos anatuambia yanakuja majira hapa mbele ambalo utalitafuta neno hautaliona, hautaliona. Vijana waliosema ya kwamba hatuna mpango na ibada, nakwambia Biblia inasema watazimia wakilitafuta neno wasilione. Niko hapa kama mtumishi wa Bwana, madam neno linapatikana ling'ang'anie katika jina la Yesu Kristo. Omba, omba asubuhi, omba saa 4, omba saa 6, omba saa 7, omba saa 9, omba usiku wa manane, omba saa 8. Hata wasipokuelewa wanadamu, acha Mungu akuelewe. Maombi ni akiba. Biblia inasema ombeni bila kukoma, sio imbeni, sio chezeni, ombeni bila kukoma. Hatuwezi omba bila kinywa, bila kukoma, bila kukoma. Na Agape tutaomba bila kukoma. Wanaotaka kuungana nasi tunasonga mbele. Acha Bwana afungue malango ya vinywa kuombea afya zetu katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amen. Injili ya kija hapa praise msimbe, ni wimbo unaitwa hivi. Hebu fanya namna hii, msiniimbie huu wimbo hata siku moja. Halo mbinguni nataka gari. Gari linapatikana China, linapatikana Uingereza, linanunuliwa kwa hela. Kafanye kazi hela. Ukishalinunua linasafirishwa kwa hela, linaingia bandari ya Dar es Salaam kwa hela. Kulitoa ni hela, kulileta Kahama ni hela, kutembea ni hela. Kafanye kazi, gari itakuja kwa jina la Bwana. Hakuna gari inashuka mbinguni. Nataka dola, yani shilingi imekupiga chenga, ndio dola ije. Jina la Bwana libarikiwe. Eti nataka dola. Hebu mwambie jirani yako nataka dola. Unajua inafananaje? Alafu ende nayo nini? Wakati Januari mpaka Disemba wewe ni mama ntilie. Kuna mama ntilie mwenye chenchi ya dola. We mwenye nguo uliovaa ni ya kuazima, ndio unataka dola wewe. Dola inakujaga kwa mtu ambaye hana nguo anazima. Unajitia tu Bitozi Nyangema Jumapili, tunakuona umependeza, kumbe hata wigi umeazima. Una akili timamu wewe? Sema amina. Nataka gorofa, nataka gorofa. Kwenu kuna nyumba ya tembe Dodoma nzima inajua nyumba yenu ndio gorofa linashukaga mbinguni. Haujui kuna tufali, haujui kuna simenti na zinauzwa hadi we hapo. Kaulize mfuko wa simenti shilingi ngapi?
Wewe unataka ishuke huko mbinguni. Ingekuwa hivyo, mimi mtumishi ninaomba mpaka mdomo umeenda upande, si ungekuta na mimi la kwangu limeshuka. Ya kwangu mimi kuingia ndani, nywele zilibadilika rangi, kidevu kimekuwa cheupe, nipate tu nyumba ya kulala. Alafu wewe unakuja kuniambia nataka gari, nataka hela, nataka mke mrembo. Wewe mwenyewe una sura. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe jinsi uliambiwa utapata kufanana nawe. Jina la Bwana libarikiwe. Na unajua kuna vitu tunafanya vya ajabu ajabu, tunaimba manyimbo ya ajabu. Mtu mmoja akaimba akasema mbinguni kuna nyama choma, kuna soda. Na kuhakikishia mbinguni hakuna nyama choma wala soda. Haya, mbinguni hakuna kichafu. Sasa utumbo tunapeleka wapi? Kama kuna nyama choma si lazima tuchinje. Sasa huko mbinguni tumeambiwa tuna mili mipya, ni katika roho, na ule mji ni wa dhahabu tupu. Yaani sisi ni kuimba na kumsifu Mungu siku zote. Sema amina. Watu wengine wanasema yani kuimba tu, hakuna cha hela, hakuna chakula, hamna. Mungu atatushibisha. Kwani wewe ulikuta malaika wako hotelini wanakula, wanaishije huko mbinguni? Habari ya kula Mungu ameshaiondoa. Sema amina. Wewe ulishaikuona Mungu anaenda kula? Mungu anakula ibada. Chakula cha Mungu ni ibada takatifu katika jina la Yesu Kristo. Chakula cha Mungu ni ibada ya kutoka rohoni. Hatutaishi tu kwa mkate, lijue neno litakuweka huru. Hakuna chakula Mungu anachokipenda kama ibada ya rohoni katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Yesu anakuja duniani, cha kwanza hajaanza huduma siku 40 hajala, mwanaume wa shoka na chakula kipo, nchi ya asali na maziwa, lakini ameweka pembeni, anakomaa namna hii. Lakini wewe umekaa hapa unapambana tu na mambo ya mwili, hakuna kuoa wala kuolewa, kwa sababu hata malaika hakuna wa kiume wala wa kike. Waliuliza mapema, wewe unataka tu uende mbinguni ukafanye uzinzi na uasherati, haupo. Waliuliza kabisa, mtu akifa hapa na alikuwa ameolewa, watu 7 wamemwoa, huko mbinguni atakuwa mke wa nani? Anasema huko hakuna kuoa wala kuolewa, tunavalishwa mili mipya. Huwa udongo unabaki kwenye udongo. Kwenye msiba huwa tunaambiwa ulikuwa udongo unarudi udongoni. Na mimi nikwambie, hakuna mazishi yoyote yalishawahi kuzika mtu. Mtu hazikwi. Siku mtu amekata roho, ndio ule mtu halisi anarudi kwa Mungu. Kinachobaki pale ni mwili wa kuoza kwa jina la Yesu, mwili wa mifupa. Lakini yule mtu wa ndani, yule wa kukaa na Bwana, anachukuliwa, anakwenda kuwekwa kwenye mapumziko, anasubiri siku ya mwisho, ama aende jehanamu ama aende mbinguni. Sema amina. Uwe mnene, uwe membamba, unene uende mbinguni, unaozea hapo chini. Ndio maana Mungu alichukua udongo. Nisikilize, kama hujui Biblia ni vizuri ukafundisha vitu vya rohoni. Usiongee tu, fundisha vitu vya rohoni. Mungu alichukua udongo, udongo kama ulivyo, akaufinyanga, lakini udongo umekaa namna hii, akachukua ile pumzi ya uhai. Yule ndiyo mtu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunasema mtu ni roho mwenye nafsi iliyo hai anayeishi katika mwili. Huyu mtu wa kweli yuko huko ndani. Mnapoangalia huko mbele, huyu sio Mlawi. Hii ni nyumba iliyombeba Mlawi. Mlawi ni ile tabia ya ndani. Sema amina. Kwa hiyo mkikaa na mimi mwezi mzima hapa, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, utamwona Mlawi wa ndani. Ila huyu wa wiki mnamwona Mlawi wa nje, ni mtumishi wa Bwana, anacheka na kila mtu. Ikipigwa mapambio mnasema Mlawi ni malaika, lakini nikikaa na wewe mwezi nikakubadilikia, ndio utajua Mlawi ni nani. Sema amina. Sema amina. Ndio utajua Mlawi anafurahi, Mlawi anakasirika, Mlawi anafanyaje. Kuna siku nilifika, mtoto akaona kama tunacheka cheka naye, baba ni mtumishi, mama ni mwalimu, anapenda watoto, yani kitoto kinajibweteka bweteka tu. Sasa mimi nikataka kuwaonyesha Mlawi ni nani. Wapendwa, Dar es Salaam si mnajua hakuna fimbo.
Lakini fimbo yangu mimi imekaa kiunoni. Niliichomoa, hata sasa hivi ninayo hiyo fimbo hapa kiunoni. Nilifika hivi nikaichomoa, nikaikunja namna hii. Mbona mtu alijikojolea kwa jina la Yesu? Kabisa, sio kwa jina la shetani. Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo. Sema amina. Alijua ni Mlawi. Unakohoa unasikia shikamoo baba, unamwambia nimekohoa tu, sio shikamoo. Maanake anajua kabisa niko na nani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyo ndiye Mlawi. Lakini huyu Mlawi wakuja Jumatatu amekaa hapo, ya wapendwa mbarikiwe. Unasema jamani, hakuna mtu mzuri kama Mlawi. Jamani, Mlawi anacheka na kila mtu. Jamani, ana kichwa cha mabonde lakini kijana watu ana hekima. We, kwa sababu sijakaa na wewe. Nikikaa na wewe miezi mitatu utajua Mlawi ni nani, yuko huku ndani. Tabia, sema amina, tabia ya ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Nani amebarikiwa mpaka hapo? Kabisa? Nataka nikusaidie, malango yako yatakuwa wazi. Tuko lango la tatu. Lango la nne ni lango la kumiliki na kutawala. Lango la kumiliki, ninavyofundisha ndio agenda za maombi leo. Manake nikimaliza hapa tunaenda kuomba kwa jina la Bwana. Omba vitu vikae kwenye mikono yako. Omba vitu vikae. Wale mliochelewa ni Isaya 60:11. Isaya 60:11, malango yako nayo yatakuwa wazi. Sio lango moja, malango ni mengi. Malango yako nayo, sio lango lako nalo, yako ni mengi. Ndio haya nakupa hapa, na tukaombe kwa jina la Yesu, na utajua ni lango lipi limefungwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuko lango namba 4, kumiliki na kutawala. Vitu vikae, pesa ikae, isikae kwenye mikono iliyotoboka toboka, kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Sorry. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Sema amina. Mungu akupe vitu vikae, usinunue vitu na kuuza. Unanunua kitanda alafu unanunua godoro, ile unanunua shuka, huku unadaiwa. Unachukua kitanda unauza, unalala chini, bado deni halijaisha, unachukua tena ilo godoro unauza, unaanza kubaki tena unalala kwenye stuli. Hapana. Mungu akupe kumiliki na kutawala, vikae. Wakristo huwa sisi hatuuzi vitu, tunamiliki vitu kwa jina la Yesu. Sema amina. Sisi tunawamiliki mataifa. Tupungiane wani kama umenielewa. Sema amina. Tunawamiliki mataifa, sio tunamilikiwa baba, tunamiliki. Ukikuta mtu amekaa mahali vibaya vibaya, unapanunua, unakaa wewe, unaenda. Sema amina. Ukifika kwenye ofisi unaingia namna hii, unasema ndio niko diploma, lakini kabla sijahama hapa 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 nipate chance ya kwenda kusoma degree, nataka nipande juu, na unapanda kwa jina la Bwana. Sema amina. Wewe ni wa mwisho kuzaliwa kwenu, lakini Mungu wako anakupa kumiliki na kutawala. Wakipanga mambo anasema ni mpaka wewe uwepo kwa jina la Yesu. Wakikutana na shida wanasema fulani yuko wapi ili tuombe, aombe hapa, maana akiomba nguvu za giza zinaondoka. Na kuombea mahali utakapokuwa popote, kiroho na kimwili, usitawaliwe. Umiliki katika jina la Yesu Kristo. Sio wewe peke yako, mpaka watoto utakaowazaa hawatamilikiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Nishawahi kuona Pasaka inafika waimbaji, alafu nasikia mtu anasema jiandaeni muende kwa mama yenu mdogo Krismasi, ujue kabisa hali mbaya. Sema amina. Alafu anawahi mapema saa 4 wanaenda kuwahi chakula cha saa 7 mtaa wa pili, maana hamna kitu cha kupika. Umiliki hata ubwabwa ndani, umiliki hata hela ya mandazi ndani. Sizungumzii mamilioni ya hela ya magari, hapana. Hata mimi sina hizo za hayo magari, nahubiri hapa sina hizo hela za magari na nini, lakini Mungu akupe hata kile chakula chako cha siku. Sema amina. Ule mlo wako wa siku tu, amen. Uamke ule asubuhi na mchana na jioni. Mungu akupe tu sadaka cha kuleta madhabahuni. Mungu akupe kanauli kakwenda mahali na kaada ka mtoto, na ukienda hospitali upate kasenti kakumpa daktari ili usife kwa jina la Yesu. Umiliki na kutawala. Kukija kiharusi, hata kama wanasema singo ni 80, sijui dabo ni laki, ako ka 80 uwe nacho na kuombea mikono yako imiliki mwaka huu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mnafika mahali wapendwa, kesho kuna sikukuu hapa kubwa tu.
Ya kunde ambalo ndio mwanadamu wa kwanza aliumbwa. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa, hakuumbwa baba, hakuumbwa mama wala mtoto. Mungu alipoumba aliumba kijana, na kesho hapa kuna kijana. Lakini natamani tuwe na vijana ambao wakikaa kwenye kwaya wakisema mwezi huu kila mmoja afikishe 20,000 sadaka yake katika siku 30, wote wasimame waseme it's okay, it's okay kwa jina la Yesu. Sema amina. Na nimesikia vijana hapa sijui anataka kumiliki maguta, sijui ni manini. Piga makofi kwao kabisa. Ni njia ya kujikwamua kwa jina la Yesu Kristo. Na nitaiombea hiyo ibada ikawe njema ya kumiliki na kutawala katika jina la Bwana. Sema amen. Lango la tano ni lango la ndoa. Ndoa yako ni lango. Iombee mpendwa, hata kama hujaingia kwenye ndoa, ombea hiyo ndoa yako kabisa. Mungu alipoumba mbingu na nchi, kitu cha kwanza alisema si vyema huyo mtu awe peke yake. Kuwa peke yako mpendwa si vyema. Biblia ishasema si vyema. Mimi hakuna kitu ninachokiona eti nasema mimi ni single mother. Single mother haijatokana na Mungu apendwa. Au waimbaji naongea uongo? Sema amina. Single mother, Mungu hajaumba single mother wapendwa. Na ninyi mnakaa hapa mnasema single mother, mimi ni single mother, mimi na mtoto wangu mmoja single mother. Wanaume sio watu, mimi hapa sio mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Mbona mnatukosea adabu? Sisi ni wanaume, ni vichwa vya familia. Kina mama itikeni abe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Baba ni kichwa cha nyumba. Mwanaume yoyote, kijana yoyote, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia imesema si vyema huyo mtu awe peke yake. Hata kama ulipata mtoto. Nani alisema ukipata mtoto hauolewi? Mimi natangaza leo utaolewa kwa jina la Yesu. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Sema amina. Ndio maana kwenye kanisa kuna urejesho, watu wanarejeshwa. Sema amen. Manake warudi kwenye nafasi. Kukosea sio mwisho wa safari, kuna kuinuka na kutengeneza. Wako watu waliozaa nyumbani, wanaume na wanawake, lakini Mungu amewapa ndoa tena za heshima na wanasonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Unachotakiwa usitende dhambi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu mbaya kama mtu anakuja eti narudi kundini na hujaachana na mwanaume uliyezini naye, narudi kundini na kumbe unalipiwa kodi na mwanaume na hakuoi na ana mke mwingine huko tena ana watoto 4 5. Unasema mimi nitafanyaje? Yeye ananilipia kodi, yeye ana nani? Mimi single mother na uko na ndoa ya mtu. Iache, simama peke yako. Kama umeanguka wewe mwanamke, kuna mwanaume aliyeanguka. Mkikutana mtapendana, mtaenda mbele kwa jina la Yesu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama naeleweka jioni ya leo. Kama naeleweka, hebu punga mkono namna hii. Ombea malango haya. Lango la sita, lango la sita ni lango la biashara. Si kila mtu amepewa kwenda darasani kwa daktari, kwa mwanasheria, kurusha ndege, sijui kwa mhasibu. Hapana, lakini Mungu ameweka fanya biashara. Na Biblia nikwambie, hebu nitazameni huko mbele. Biblia haijaweka mkazo kwenye kuajiriwa. Sema amina. Imeweka mkazo kwenye kujiajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Sema amina. Kuajiriwa saa nyingine ukichunguza kiroho ni utumwa, manake unakuwa chini ya utumwa, huruhusu kufanya cha kwako mwenyewe, hupati zaidi ya, na kuna mkataba, lakini cha kwako mwenyewe unapanua hozi yako mwenyewe. Mungu alisema ataibariki kazi ya mikono yako. Ndio maana kuna watu wenye akili, akiingia huko serikalini anakaa namna hii, anaitumia kama ni fursa, lakini utaona amejenga nyumba za wapangaji, ameanza kununua mashamba, ananunua mashine, anafanya hiki, anafuga. Manake kazi ya mikono ni lango la biashara katika jina la Yesu, likafunguke kwa damu ya Yesu. Sema amina. Lango namba 7, lango la elimu. Lango la elimu. Elimu ulio nayo inakusaidia, hata kama ni ya mama ntilie, inakusaidia kujua kupika nako ni hela. Tukiwa na sherehe hapa kama ya kesho, vijana pengine sijui Lakini inawezekana kesho kuna nyama choma hapa, ng'ombe anaangushwa hapa. Hatuwezi kumpa mtu ambaye hajui kutuchomea nyama. Mimi nitatoka huko na wahi nije kuwahi ubwabwa wa vijana hapa. Sema amina. Kwa namna nilivyokaa nao wiki hii hawezi wakanitosa hata nyama mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio, lazima tumpe mtu mwenye uelewa, mwenye elimu. Elimu inakupa kazi, elimu inakupa kujua mambo, elimu ni mlango wa baraka, elimu inakupa utumishi. Hakuna mtu anakuwa mtumishi hajui kusoma, kuandika, haijui Biblia, hajui kanuni za kiroho. Ndio maana watu waliozaliwa ni wachungaji toka tumboni, ni mchungaji yuko hapa, amezaliwa ni mchungaji, yule pale amezaliwa ni mtheolojia, yule amezaliwa ni mdiakonia, lakini atakwenda darasani ili kupata elimu ya kusaidia huo uchungaji ulioko ndani yake, uinjilisti ulioko ndani yake, kwa jina la Yesu. Sema amina. Watu wengi, baba mchungaji, hawajuagi. Hebu naomba tu baba usimame, usimame, usimame baba, wageukie wale watu. Mnaona mahali penye kinyeupe, kinyeupe kiko wapi? Hebu onyesheni, onyesha kwako kiko wapi? Hapo kwenye shingo. Geuka baba mchungaji. Hicho kitu ni alama kubwa sana. Hiyo inakuonyesha ameenda darasani. Piga makofi na vigelegele. Yaani ule sio uchungaji, ile ni elimu. Ule uchungaji ndio ile siku anabarikiwa, ile stola anayovishwa ndio ukuhani wenyewe. Sema amina. Ile huwezi ukaigusa, ile unavishwa tena, sio wewe unavaa mwenyewe, yani anakuwa nayo mtu mwingine. Baba askofu anakuja pale anakusomea maneno, unatulia na unachagua mtu mwenye mikono misafi na umeombea. Manake ukiuvishwa, muulize baba mchungaji, unasikia mifupa nini, maini yanagongana gongana kabisa, ndio umepewa hiyo hapo. Unatoka hapo nje hapo unasisimka namna hii, unaenda kula pilau nini, kazi inaanza. Lakini hii umetoka darasani. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Elimu, watoto wako wasome, wewe upate elimu na kuombea kwa jina la Bwana. Sema amina. Lango namba 8. Unafanya kitu chochote, unafua, unasaidia kuosha watu vyombo huko majumbani, ni kazi. Kazi ni kile kitu unachokifanya kinachofungua mlango wa fedha kwenye maisha yako. Hiyo ni kazi. Hata kuhubiri ni kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Lango la 9 ni lango la huduma. Kuna watu Mungu amewaita kuhudumia. Unasikia kuhudumia watoto yatima, kuhudumia magereza, kuhudumia sijui wajane. Huduma, kutumika kama watumishi wa Mungu anavyotumika ni mlango wa baraka katika jina la Yesu. Sema amen. Na mwisho kabisa ni lango la uzao na familia. Usiwe na watoto ambao hawana maana. Familia yako, baba anafanikiwa, mama anafanikiwa, watoto wapate kazi, wafanye biashara, wayajue malango ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Basi jioni hii ya leo tunakwenda kuomba katika malango haya 10 yote mbele za Mungu aliye hai, kwako yakawe wazi. Sema amina. Naomba niarudie. Lango la kwanza ni lango la wokovu katika familia. Lango la pili ni lango la uchumi. Lango la tatu ni lango la afya. Lango la nne ni lango la kumiliki na kutawala. Lango la tano ni lango la ndoa. Lango la sita ni lango la biashara. Lango la saba ni lango la elimu. Lango la nane ni lango la kazi. Lango la tisa ni lango la huduma, na lango la 10 ni lango la uzao na familia. Ninaomba usimame katika jina la Yesu. Ninaomba usimame. Ninaomba usimame. Praise, mnaweza mkatupa wimbo wa kuabudu mfupi, alafu tuingie kwenye maombi. Kesho ni siku kuu ya vijana, ibada itakuwa ni ya kipekee. Ujumbe, vijana wana ujumbe kwetu, na panapo kwenye hiyo ibada pia tutapokea mtumishi wa Mungu, alafu tutashirikiana naye Jumatatu kwa ajili ya maombi. Tutaendelea. Amen.
Pite Bwana.
Asante.
Ninaomba sasa ushike sadaka yako nzuri ya kumshukuru Mungu kukufikisha hapa. Unamaliza wiki, na kwenye haya maombi nitakuelekeza, nimeshakuelekeza, na mimi nitaomba hapa juu ya hayo malango. Na wale mnaotufuatilia, ni wakati wa kutoa sadaka. Hapa mbele unapoona kuna namba zinapita hapo, kwa hiyo unaweza ukazitumia kutoa sadaka yako, na Mungu akubariki. Wale mnaotufuatilia kwa njia ya mtandao, angalia tu hapo chini kuna namba zinapita, na hizo namba ukizitumia sadaka yako inafika mbele za Mungu. Naomba chombo kiwekwe kabisa hapa. Yes.
Usinipite Bwana, usinipite
Hebu inua mikono yako kwa Bwana. Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Mwambie Yesu usinipite. Yesu.
unapogusa wengine. Pite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana Baba, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Baba, usinipite Yesu, unapoponya wengine Baba, na mimi niguse.
Yes. Oh.
Usinipite Baba yangu, usinipite unapobariki wengine Baba, na mimi niguse.
Usinipite Yesu.
Usinipite Bwana, oh, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Hebu kwa unyenyekevu kabisa inua tu mikono yako kwa Bwana nikuongoze haya maombi, alafu nitakupa sasa kuruhusu ili uende kuomba mbele za Bwana peke yako, ukijua ni malango mangapi yamefungwa kwako, uombe yafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema, e Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili ulizoziachilia kwenye maisha yangu katika wiki hii nzima. Nimekuona e Bwana katika mambo mengi. Ninakusihi e Mungu, pokea shukrani za kinywa changu katika jina la Yesu Kristo. Hebu nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa kadri utakavyoweza, kwa kadri utakavyoweza. Wakati kinanda na gitaa vinaimba, vitaimba katika hali ya chini ili tuweze kuomba. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana asante. Mungu amekulinda, Mungu amekupa baraka nyingi, amekupa riziki, amekulinda usiku, amekulinda mchana, ameilinda ndoa yako, amelinda mifugo yako, amelinda biashara yako, amekuepusha na ajali, ametetea ubinti wako, ametetea ubaba wako, ametetea umama wako, amekutetea, amekutetea kama mjane, amekutetea kama mgane, amekutetea kama yatima, amekutetea mzee uliyeko mahali hapa, mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amekupa neema ya jioni ya leo kupokea ujumbe huu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante. Alikuwa na wewe kazini wiki hii, amekuwa na wewe kwenye biashara, amekuwa na watoto wako. Mwambie Bwana asante. Fungua kinywa chako, mfanyie Mungu ibada. Mwambie Bwana niko hapa. Hiki kinywa e Bwana ni lango la kusema na wewe.
Mungu ndiye hai, ninaomba ninapokushukuru, ninaomba ninapokushukuru, nione kibali mbele zako. Mwambie Bwana, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali, yapate kibali. Nenda mbele za Bwana, wala usikatize hayo maombi, wala usiombe kidogo. Mwambie Yesu, ninachoenda kuomba, nione kibali mbele zako, nione kibali mbele zako. Mwambie Yesu, nimekuja kama nilivyo, kama nilivyo. Moyo wangu umejawa na shukrani, moyo wangu umejawa na shukrani. Mwambie Yesu asante hata kwa ajili ya ndoa, hata kama unapita pagumu, mwambie tu Mungu asante kwa ajili ya uzao wa kiume na wa kike. Mwambie Yesu, hata kama watoto wangu wanapita mahali pagumu, hata kama wanapita kwenye neema yako, lakini yeye Bwana ninakushukuru. Mwambie Yesu asante kwa uzima aliokupa. Mwambie Yesu asante kwa karama na kipawa alichoweka ndani yako. Mwambie Yesu asante kwa nafasi aliyokupa, pamoja na vita yote, pamoja na watu wamekuchukia, pamoja na watu wamekusema, pamoja na watu wamekupandisha na kukushusha, lakini wewe mwambie Bwana, unabaki kuwa ni Mungu wa maisha yangu, unabaki kuwa ni Mungu. Haijalishi ninapitia mapito gani, haijalishi ninateseka kiasi gani, lakini madam niko hai, ninakutukuza Yesu, ninakutukuza Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu unayetutia nguvu, unayetusaidia udhaifu wetu, niko hapa, ninakutukuza Jehova. Inua mkono wako juu kabisa, inua mbele za Bwana, connect toba, nenda mbele za Bwana kwa toba, mwambie Yesu sijakamilika. Hebu nyenyekea mpendwa, mwambie Yesu nimekutenda dhambi, wewe peke yako. Mwambie Yesu nastahili, nastahili adhabu, watoto wangu, familia yangu, yako ya siri na ya wazi. Mwambie Yesu niko mahali palipoharibika, ninasimama kwa ajili yangu na malango yangu. Ikiwa kuna njia iletayo majuto, Yesu ninaomba toba. Natamani kuona watu ambao wanakwenda mbele za Bwana kwa toba, na wale wanaotufuatilia saa hii, hiyo toba yako inafungua afya, hiyo toba yako inamrejesha Mungu, hiyo toba yako omba kutoka rohoni, peleleza ndani ya moyo wako mwenyewe kama kuna njia iletayo majuto, hata ule udhaifu wako, mwambie Yesu kuna damu yako, hakuna kitu kingine. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu niko hapa, niko hapa Yesu, niko hapa, niko hapa Yesu, nisaidie Yesu, nitetee Yesu, nishike kwa mkono wako na kwa nguvu zako na kwa kibali chako. Yehova, ninaomba peleleza malango yangu, peleleza kule nyumbani. Tumekukosa kwa maneno, tumekukosa kwa matendo, kuna namna tumenajisi hata miili yetu, lakini Yesu bado kungaliko tumaini. Hatuna kitu kingine zaidi ya damu yako. Ibebe damu ya Yesu, ibebe damu ya Yesu, ibebe damu ya Yesu mpendwa, ibebe damu ya Yesu. Omba toba, omba toba, omba toba kwa ajili ya malango, omba toba kwa ajili ya kanisa, omba toba kwa ajili ya wanandoa, omba toba kwa ajili yako binafsi. Dada uliyeko mahali hapa, omba toba, kijana wa kiume na wa kike, wewe unayetufuatilia saa hii, omba toba kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie Yesu tumekutenda dhambi. Mwambie Bwana, sina makimbilio mengine zaidi ya Calvary, sina makimbilio mengine zaidi ya damu yako e Bwana. Hiyo damu yako inanena mema, hiyo damu yako inanena mema, ikanene mema kwa ajili yangu. Kama kuna njia ya mateso, kama kuna njia ya mapigo, Yesu nisaidie, Yesu nitetee kwa jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, wala usikatize hayo maombi, wala usikatize hayo maombi. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Mungu nitie nguvu, ninatamani kuomba. Yesu nitie nguvu. Wakati mwingine ninachoka, wakati mwingine nashindwa hata kuomba, lakini jioni ya leo nitie nguvu Yesu, nitie nguvu Roho Mtakatifu, nisaidie udhaifu wangu, nisimame kwenye majira, nisimame kwenye majira yangu, nisimame kwenye nafasi yangu, nisimame kwenye ndoa yangu, nisimame kwenye familia yangu. Mwambie Yesu nitie nguvu. Yesu yule malaika, yule roho Atie nguvu, anitie nguvu, anitie nguvu. Mwambie Yesu, nahitaji rehema, nahitaji kusamehewa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ukiwa sasa kwenye hayo maombi, connect, ombea malango yako, ombea malango yako ya uchumi, ombea malango yako ya afya. Nenda mbele za Bwana, ombea lango la kumiliki na kutawala, ombea lango la ndoa yako, ombea lango la biashara, ombea lango la elimu, ombea lango la kazi, ombea lango la huduma, ombea lango la uzao na familia. Nenda mbele za Bwana, ombea lango la wokovu kwenye familia yako. Kila mmoja nenda mbele za Bwana, fanyie Bwana ibada, mwambie Yesu, nakuja mbele zako, ninaleta haya malango yakawe wazi, yakawe wazi, yakawe wazi, yakawe wazi jioni ya leo, yakawe wazi Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunalileta kanisa la Agape, tunaleta watumishi wa Agape, tunaleta wazee wa Agape, tunazileta ndoa za Agape, tunawaleta vijana wa Agape, tunaleta mabinti wa Agape, tunaleta watoto wa Agape, tunamleta na huyo ambaye tunaomba naye saa hii popote alipo duniani. Yesu, malango yake yakawe wazi, yakawe wazi, yakawe wazi kwa jina la Yesu Kristo. Likiwapo lango lolote ambalo limefungwa, Yesu umeahidi likawe wazi, likawe wazi. E Bwana, malango ya uzao, malango ya uzao, malango ya uchumi, malango ya biashara, malango ya elimu, malango ya huduma, malango ya afya, malango ya kumiliki na kutawala. Yesu, kafungue, kafungue vilivyofungwa, kafungue hizo biashara, kafungue hizo kazi, kafungue ndoa na mahusiano katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu aliye hai, unayesikia maombi, kama kuna lango limefungwa, kwa damu ya Yesu Kristo tunasimama na kitabu cha Mathayo ile sura 18 na mstari wa 18, lolote tutakalofungua limefunguliwa. Tunafungua uzao, tunafungua ndoa zetu, tunafungua kazi zetu, tunafungua biashara, tunafungua afya zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafungua, tunafungua kwa jina la Yesu Kristo. Malango ya kumiliki na kutawala tunafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Anga la Kahama tunalifungua kwa damu ya Yesu. Anga la Kahama, sikia neno la Bwana. Waliofungwa wakafunguliwe, waliofungwa wakawekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Anga la Kahama, sikia neno la Bwana. Huyo mkuu wa anga tunamwangusha jioni ya leo. Kila ufalme wa uchawi, kila ufalme wa uganga tunauangusha kwa jina la Yesu Kristo. Anga la Kahama likawe wazi, anga la Kahama likawe wazi, anga la Agape likawe wazi, likawe wazi kwa damu ya Yesu Kristo. Watumishi wa Bwana wakombolewe, afya zetu zikombolewe, watoto wetu wakombolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Uamsho ukainuke kama kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu hii ikawe ni eneo la makimbilio katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, ninaomba malango, malango ya Kahama, malango ya wokovu, malango ya wokovu. Kahama, sikia neno la Bwana. Kahama, sikia. Ndoa za Kahama, sikia. Vijana wa Kahama, wazee wa Kahama, sikia neno la Bwana. Kila lango lililofungwa likafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, asante. Roho Mtakatifu, asante. Unaisikia maombi, unaijibu kwa moto, usiolala usingizi. Baba, usilale, usisinzie kwa ajili ya Agape.
Usilale usisinzie kwa ajili ya waombaji, usilale usisinzie kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wababa, kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya mifugo yetu, kwa ajili ya mashamba, kwa ajili ya kila tulichowekeza, kwa jina la Yesu Kristo, malango yetu yakawe wazi, malango yetu yakawe wazi. Tunakuja mbele zako e Bwana, siku ya kesho ni ibada. Asante kwa ajili ya madhabahu ya Agape, inaenda kwa madhabahu ya kufungua lango la wokovu kwa ajili ya kila mmoja. Yesu kasimame kwenye ile ibada, wale makuhani, wale wazee wa kanisa, vikundi vitakavyoimba, wale wa praise e Bwana, wale wa media e Bwana, washarika wote, ibada hii ni ya kwako e Bwana. Madhabahu ikaachilie wokovu, ikaachilie wokovu. Hiyo ibada ni ya kwako. Tunaachilia upako kwenye kila kiti. Atakaye kuja kwenye hiyo ibada akutane na wewe Jehova, asikutane na mwanadamu, asikutane na watumishi, asikutane na vijana, lakini akutane na jina lako Yesu, jina ambalo linafungua maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ukatukubali, usikubali na sadaka zetu, ukubali watakaoomba, ukubali kila msharika. Yesu, malango yetu yakawe wazi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba asante, Roho Mtakatifu asante. Hatuombi peke yetu tu, lakini na wale wanaotufuatilia na dayosisi yetu na kanisa lote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, mahali ambapo injili inahubiriwa kwa usahihi, kwa jina la Yesu Kristo, malango ya kanisa lako Jehova yakawe wazi, lango la wokovu likawe kwa kila mmoja, ukakomboe familia zetu, watoto wetu wanaosoma, wanaofanya mitihani ya kitaifa. Baba, tunaomba malango ya ufaulu yakawe wazi, ukawe e Bwana kwenye ndoa za washarika, mahusiano ya vijana, kila kazi ya mikono. Yesu, malango yakawe wazi tunapoingia na tunapotoka. Yesu, tuone baraka zako na malango yetu yakawe wazi daima. Asante Roho Mtakatifu, usikie maombi, unayejibu kwa moto. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Kwa nini umekaa? Kwa nini umekaa? Ni askari. Hapa nilitaka niende mpaka saa 2 ya usiku. Na kuruhusu tu ukajiandae na vijana wakajiandae na praise wafanye mazoezi ili ibada ya kesho ikae kwenye upako. Ninaomba watu wote mliokuja kwenye semina kesho asiwepo hata mmoja wa kuchelewa ibada. Kama kuna vitu utapoteza ni kuja wakati na ungamo. Mnaonaga Wakristo mnafungiwa nje hapo. Watu wanaungama huko ndani, wewe umekaa nje. Alafu umehudhuria semina wiki nzima. Kesho amka. Ukiingia kiti chako ulichokaa, kiombee kwa jina la Yesu. Omba kabisa hata mchawi asikae kwenye hilo benchi la kwako kwa jina la Yesu. Ombea madhabahu, ombea wanakwaya. Wanakwaya wakija nao waombe. Wa media wakija nao waombe. Wewe ukija na wewe omba. Ni kanisa la maombi katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie Mungu, mtumishi atakayesimama kwenye madhabahu, chochote atakachoongea kifungue maisha yangu, kinipe akili ya kusonga mbele. Nakwambia mtumishi atakayesimama, hata kama unamjua, ataongea kitu utavuka mahali. Na madhabahu tumeshaiombea na makuhani. Kwa hiyo njoo kabisa kwa furaha. Ukiingia tu kwenye geti, usihangaike kupiga story. Ingia huko ndani, omba. Ni kanisa la kwako, pita hata ukitaka kupita. Hakuna mtu atakunyamazisha. Omba kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu nakufanyia ibada. Na nakwambia msimu wako huu hautakuwa wa kawaida katika jina la Bwana. Inua sadaka yako juu. Baba, ikubali sadaka mtumishi wako anaenda kukutolea katika jina lako Yesu Kristo. Pale ambapo hatukuweza kuomba inavyostahili, lakini Mungu ninakusihi, sadaka kwa kuwa ni aina ya pili ya maombi ya vita, sadaka hii ikatupiganie ili watu wako wakakombolewe na familia katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.
Amen.
Milele na milele sifa na zivume jina la Yesu. Sasa hiyo sio tuni, mwimbe nyie. Haleluya.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Tunaanzia kule nyuma. Milele na milele
Sifa na zivume,
jina la Yesu.
na lisifiwe daima.
Hebu yani wiki nzima sasa hivi ni sifa, unakuwa kama vile uko kwenye baridi. Nataka watu wanaochangamka hapa, sema amina. Anza mziki hapo, twende.
Milele milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Kina mama vigelegele,
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yahweh na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Haleluya!
Amen.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
twende.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yahweh na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Oh!
Na lisifiwe daima.
Alisifiwe
Na lisifiwe daima.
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 Hallelujah. Na lisifiwe. Twende, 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 twende.
Amen.
Yesu, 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 Yesu yuko hapa.
Amen. Amen.
Amen. Twende, twende, Yesu, twende, twende, Yesu, twende, twende, Yesu, Bwana Yesu yuko hapa. Hallelujah.
Amen.
Haya, mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako. Tunakwenda kuachilia baraka za Bwana. Hallelujah. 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 Bariki.
Amen.
Bariki. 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 Bariki.
Amen.
Bariki.
Amen.
Bariki.
Amen.
Hallelujah. Haya, haya, haya. Tunakwenda kugeukia madhabahu ya Bwana. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tuanze tena, tuendelee tusiendelee?
Amen. Tuendelee.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Piga makofi mengi na vigeregere tena. Mtumishi wa Mungu Mlawi, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, lakini tubarikiwe sisi sote ambao Mungu ametupa nafasi siku ya kwanza. Kuna wale waliokuja siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku ya leo. Wapo ambao wamekuja leo tu, lakini ujira wetu ni ule ule, baraka ni zile zile. Mungu akubariki sana. Sina mengi mno ya kuzungumza, lakini nilitamani tutamke neno kwa ajili ya mtumishi sasa. Katika mwisho huu tuombe kwa ajili yake.
Tamka tu neno la kumshukuru Mungu, lakini muombee mtumishi wa Mungu. Ninajua amekaa siku 7 mahali hapa kama sio 8. Hem, tuombe kwa ajili yake. Sema neno kwa ajili yake, ukiombea pia safari yake atakayokuwa ameianza ya kurudi nyumbani, lakini na huduma zake za mbele. Hem, tuombe kwa ajili yake. Baba yetu na Mungu uliye mwema, Mungu mfalme muumba wa mbingu na nchi, wewe uliye mwema mno, tunakushukuru kwa kutuletea mpakwa mafuta huyu, kwa kutuletea Mwalimu Jacob Mlawi akakaa nasi kusema neno lako ndani ya masikio yetu. Maneno haya yamepitia kwenye kinywa chake. Saa hii tunamleta mikononi mwako, tunamwombea baraka zako, baraka za usalama katika safari yake atakapoanza kurejea huko Dar es Salaam. Umlinde, mlinde katika safari, mlinde katika njia, mlinde katika usafiri. Achilia amani katika malango yake na familia yake ikakuone Mungu kwa namna ya pekee Bwana. Lakini tunaombea huduma zake ambazo ziko mbele atakapotoka mahali hapa. Ninajua uko wito mahali sehemu mbalimbali. Tunamuombea mafanikio, tunamuombea baraka zako, tunamuombea wingu lako likamfunike na hata Roho Mtakatifu kamwezeshe tena. Miguu yake atakapoinyanyua kutoka katika usharika huu wa Agape, aione amani yako njiani, aione amani yako atakapokanyaga katika malango ya nyumba yake. Lakini sisi tubarikiwe na wewe. Bariki kila mmoja mmoja wetu Bwana aliyeshiriki siku ya kwanza, siku ya pili na hata siku hii ya leo. Mungu, baraka zako ziambatane naye kwa jina la Yesu Kristo. Usitupite hata neno lako ambalo Bwana tumelipokea tangu siku ya kwanza mtumishi wako alipoanza kunena nasi kwa kinywa chake. Mungu, ukimtumia maneno yako na yaishi, yaishi ndani kila mmoja mmoja, yamsaidie na kumpa nguvu ili azione hatua mpya katika maisha yake kila mmoja mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivi na kuamini, amen. Amen. Empigie Bwana makofi mengi mengi, pigie Bwana makofi mengi mengi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nirudie kuwashukuru sana kila mmoja mmoja aliyehusika, waimbaji, wana maombi, mtumishi wa Mungu Mlawi, wainjilisti, diakonia, pamoja na watumishi wote na Wakristo wote kwa kushiriki semina hii. Karibuni tena kwa semina nyingine, lakini karibuni tena kwa vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinaendelea kuanzia Jumatatu. Kuna masifu ya asubuhi na jioni mahali hapa. Najua kesho tutapokea mgeni mwingine, mtumishi wa Mungu ambaye tutaendelea naye wiki inayoanza Jumatatu. Karibuni sana kwa ajili ya kuendeleza mwendelezo wa maombi, mwendelezo wa kujifunza neno la Mungu, na Mungu awabariki sana. Baada ya kusema maneno hayo sasa, sitaki kuwachosha sana, najua mnatamani kurudi nyumbani. Nitamke sasa kwa niaba ya mchungaji kiongozi, Mchungaji Gideon Willium. Kwanza mpokee baraka za Bwana, kisha nitamke maneno ya mwisho katika semina hii. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, yeye akupe amani yake. Ni katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi baada ya maneno haya ya baraka za Mungu, nitamke sasa kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa usharika Mchungaji Gideon Willium kuiahirisha semina hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Na tuenende kwa amani.